Tunapokuja katika swala la rangi, huwa linakuwa na maana kubwa sana katika kufanya branding. Na moja kati ya nguzo kubwa katika branding tumesema kwamba ni memorable. Yaani kwamba kumbukumbu. Kwa sababu branding tunasema kwamba branding ni ile kumbukumbu ambayo mtu anaijenga juu ya kitu ambacho ulimfanyia, aidha kupitia biashara yako au shughuli yako yote ile. Jinsi mtu anavyokukumbuka, anasema nini juu yako wewe pindi anapokuwa hayupo katika uwepo wako. Sasa katika nguzo hii ya branding ya kujenga kumbukumbu, rangi ni moja kati ya kitu ambacho kina play part kubwa sana kuweza kujenga kumbukumbu kwa mtu juu ya brandi uliokuwa nayo kwa shughuli ambayo unaifanya. Tunasema kwamba color and designing increase brand recognition. Rangi pamoja na jinsi utakavyo design logo yako ambayo unategemea ije kuwa brand, vinaongeza nafasi kubwa sana ya mtu kuweza kurecognize brand yako. Inamaanisha mtu kama utakosea katika kuselect rangi nzuri kwa ajili ya logo uliokuwa nayo, ukakosea katika kuwa na design nzuri ya logo uliokuwa nayo, inaweza ikawa ni vigumu watu kuweza kutambua brand uliokuwa nayo. Ndio maana makampuni mengi ambayo ni makubwa duniani huwa wanazingatia sana sana katika masuala ya kuselect rangi, haswa kwenye logo ambazo wanazitengeneza katika vitu ambavyo wanavifanya. Na nikukumbushe kitu moja kwamba sio kila logo ambayo inaweza ikawa ni brand. Kuna logo ambazo zitabaki kuwa logo na kuna logo ambazo mwisho wa siku zinakuwa ni brand. Hasa sasa inategemeana sana sana na activity ambazo mtu unazifanya kutokana na logo uliokuwa nayo. Lakini vile vile ukizingatia color ambayo umeweza kuselect, lakini design vile vile. Design ambayo umetumia, color ambayo umetumia inajenga kumbukumbu gani kwa watu ambao wananufaika kwa huduma ambayo unatoa kupitia logo ambayo unaitumia katika biashara yako, katika shughuli yako yote ya kijasiriamali. Na ndio maana katika siku ya leo nataka niweze kufundisha saikolojia rangi kwenye branding kusudi iweze kusaidia. Nakumbuka wakati mmoja nisha kusema kwamba a brand has a story behind. Hata rangi pia inaweza kawa na story behind. Rangi huwa zinakuwa na maana nyingi sana na rangi zinakuwa na tafsiri tofauti tofauti. Rangi vile vile inaweza ikaleta maana ya activity ambayo unazifanya katika shughuli zako ambazo unazifanya pia. Yaani katika logo ambayo unaitumia katika shughuli ambazo unazifanya, rangi tu inaweza ikaleta tafsiri. Mtu akajua kabisa kwamba nimeona logo fulani, lakini anavyoona logo na rangi ambayo umeweza kutumia akajua kwamba wewe katika brand yako mnafanya activity gani au ategemee kitu gani. Rangi vile vile inaweza kajenga trust kwa mtu kama mtu anaelewa maana rangi ambayo unaweza kuiona katika logo yako ambayo unaweza unaitumia. Ya mimi naweza kuangalia rangi ambayo unaitumia nikajua nitapata nini katika brand yako, au nikajua nyie activities zenu zina base katika misingi gani vile vile. Kwa hiyo naomba tuweze kwenda kujifunza, tuweze kujua maana ya rangi tofauti haswa katika mambo ya kufanya branding. Kumbuka nimekuambia kwamba moja kati ya nguzo kubwa ya branding ni kujenga kumbukumbu, na kumbukumbu inajengwa na rangi pamoja na design ambayo unaifanya. Hivyo ndio vitu ambavyo vinasaidia kuweza kutengeneza brand recognition au utambulisho wa brand yako katika shughuli ambazo unazifanya. Naomba twende katika rangi ya kwanza tuweze kujifunza inamaanisha nini. Tukianza na rangi ya chungwa au orange, ukiangalia kuna kampuni tofauti tofauti ambazo vile vile zimeweza kudesign logo zao kupitia au kutumia rangi ya njano. Kwa mfano kama Fanta, kuna Timberland, kuna kampuni tofauti tofauti ambazo unaweza kutajia hapo na unaziona kwenye picha. Zote zimeamua kuweza kudesign logo zao kwa kupitia au kwa kutumia rangi ya chungwa. Na ukiangalia pale katika maana yake kuna maana nyingi sana, lakini mimi leo hii nimekuletea maana tatu ambazo nimeona ni muhimu kuweza kuzielewa kwa rangi ya chungwa. Maana ya kwanza, rangi ya chungwa inamaanisha kwamba ni rafiki, inaonyesha urafiki fulani. Maana pili, huwa inamaanisha kwamba nguvu, energetic, kuonesha nguvu. Maana ya tatu ni confidence au kujiamini. Kwa hiyo hata kampuni ambazo unakuta kwamba zimetumia rangi hii ya chungwa katika kutengeneza logo zao, kwa kuangalia rangi yake na kwa kuangalia tafsiri ile rangi, unaweza ukapata picha ya kwamba bidhaa zao zitakuwaje. Unaweza ukajenga uaminifu wa kitu ambacho utakipokea katika ile kampuni. Mfano kama ni Timberland ambao wanatengeneza mpaka viatu. Kama unajua kabisa kwamba rangi ya chungwa ambayo ni logo ya Timberland inamaanisha urafiki, nguvu na kujiamini. Ina maana mimi nikinunua bidhaa yote ya Timberland nitajiamini, nitakuwa na nguvu, lakini vile vile naweza nikajenga marafiki. Unaweza ukatafsiri kwa namna ile. Hii ni rangi ya orange. Na jitafakari, logo yako inatumia rangi gani? Au brand yako ina be recognized kwa rangi gani? Kama ni orange, je, una link na maana ya rangi hii ya orange? Kama ulinki, unasubiria nini? Lazima uweze kubadilisha au lazima uweze kubadilika activity ambazo unazifanya ziweze kulinki na maana ya rangi hii ya chungwa. Twende katika rangi nyingine, rangi ya njano. Rangi ya njano inamaanisha nini? Rangi ya njano inamaanisha kwamba matumaini, kuwa na matumaini, optimism. Maana nyingine ni confident, ujasiri au kujiamini. Maana nyingine ni creative, ubunifu au kitu kwa bunifu. Na makampuni tofauti tofauti pia yameweza kutumia rangi hii ya njano. Ukiangalia kama McDonald, Best Buy, DHL ya usafirishaji. Kuwa na matumaini, DHL labda mambo ya usafirishaji. Inakujengea kuwa na ujasiri kwamba nikitumia DHL nitapata kitu ambacho nimeweza kuagiza, nitapata kitu ambacho nimeweza kutumiwa. Lakini vile vile DHL ni wabunifu katika kudeliver mizigo yao, sio unafuata, wanakutumia, wanakuletea kwako wewe mwenyewe. Kwa wenyewe pia bado wapo katika maana ya rangi hii ya njano. Kuna Ferrari, gari la Ferrari pia wenyewe logo yao ni ya njano. Logo yao ni ya njano. Logo yao ni ya njano. Na Ferrari nadhani unajua gari la Ferrari jinsi lilivyo. Ni zuri, na nadhani lenyewe pia limeweza kubase katika maana hii ya rangi ya njano. Limetengenezwa kwa ubunifu, linafanya mtu aweze kujiamini, lakini unakuwa na matumaini ya kutumia ile gari vile vile. Kuna IKEA, utengenezaji wa furnitures. Kwa hiyo kuna Sprint, kampuni nyingi tofauti tofauti. Kuna Nikon, utengenezaji wa bidhaa kwa mfano kama kamera. Nikon wanatengeneza mpaka kamera pia. Zile bidhaa zao, je, zina link na logo yao jinsi ilivyo? Zina link na rangi ambayo brand yao inatumia? Na wewe pia ambao labda inawezekana unatumia rangi hii ya njano, je, una link na maana rangi hii ya njano kwa activity ambazo unazifanya? Na kama haulinki na maana rangi ya njano, kwa sababu gani umetumia rangi hiyo ya njano? Kwa sababu kumbuka kuna watu wengine ambao wenyewe huwa wakitaka kutengeneza logo ambayo mwisho wa siku inakuja kuwa ni brand, wanasema kwamba tengenezee logo ambayo ni nzuri. Mtu yule hajui maana ile logo, hajui maana ile rangi ambayo anaweza kutumia katika logo yake. Akiambiwa aelezee hawezi kuelezea kwa sababu hajui maana ile rangi, lakini anachohitaji ni kwamba anataka tu logo nzuri. That is crazy. Hataki kuwa hivyo. You have to understand. Lazima uelewe rangi uliyotumia katika logo yako. Lazima uweze kuelewa design ambayo utaitumia katika logo ambayo unatengenezewa, na mwisho wa siku unataka ije kuwa brand. Hawa kina Nikon, hawa kina DHL hawakuwa wajinga kuweza kuchagua rangi ya njano. Hawakuwa wajinga. Hawa kina McDonald, wakina Batman, wakina Cat, kampuni ya Cat, hawakuwa wajinga kuweza kuchagua rangi ya njano. Ni kwa ajili ya kuweza kututeka sisi kisaikolojia baada ya kujua rangi ya njano inamaanisha nini. Yaani wakina McDonald wanapotengeneza bidhaa zao walichagua rangi ya njano kwa sababu wanajua kwamba watatuathiri sisi kisaikolojia. Sisi tunavyojua kwamba kuna ubunifu, kuna ujasiri na kuna matumaini, ina maana zile bidhaa zao tutakavyoziconsume, tutaziconsume kwa kuamini maana ya logo yao tuliyoiona kupitia rangi ambayo unaweza kuitumia. In the same applies hata wewe, tengeneza logo ukiwa unajua maana rangi ambayo unaitumia. Tengeneza logo ukiwa unaelewa maana design ambayo unaweza kuitumia vile vile. Rangi nyingine ni red. Ukiangalia hapa kuna makampuni makubwa kama Vodacom, YouTube, Lion, Coca-Cola, Virgin ya Richard Branson, Levi's. Wote wametumia rangi nyekundu. Rangi nyekundu ina nini? Kwa nini makampuni makubwa kama Vodacom, YouTube, Lions, Levi's, Virgin, Coca-Cola wametumia rangi nyekundu? Rangi nyekundu ina nini sana sana? Au inamaanisha nini? Rangi nyekundu inamaanisha kwamba excitement, furaha, kukupatia furaha. Ingine ni jasiri, kukupa ujasiri. Mfano kama ukiangalia kampuni ya Lion ina simba. Simba sisi tunachukulia kama ni mnyama mwituni ambaye ni jasiri, mfalme wa mwitu, kwamba anajiamini, lakini haimaanishi kwamba simba ni mkubwa kuliko wanyama wote. Ni kwa sababu ya ujasiri aliokuwa nao. Ndio maana kampuni ya Lion pia imetumia rangi nyekundu na imemtumia simba pia kuonyesha ujasiri. Maana nyingine ni vibrant, ikimaanisha kwamba mahiri, kuwa mahiri.
Mfano kama Virgin, Levi's utengenezaji wa nguo, vile Coca-Cola vinywaji, YouTube na vitu vingine. Kwa red inamaanisha kwamba ni furaha, jasiri lakini mahiri. Na ndio maana ukiangalia makampuni makubwa vile vile waliamua kutumia rangi nyekundu. Jiulize na wewe, rangi nyekundu unatumia kwa sababu gani? Unajua maana ya rangi hii katika logo ambayo umeweza kutengeneza? Na vipi activity zako zinaendana na maana rangi hii? Kwa sababu unawezekana ukao umetengeneza logo lakini rangi uliyotumia haiendani na maana ya rangi ambayo umeweza kuitumia. Tuangalie rangi nyingine ni blue, ambayo pia sisi Akili ya Ushindi tunaitumia. Rangi ya blue ina maana gani? Rangi ya blue ina maana nyingi sana. Tukiangalia hapo wametoa maana tofauti tofauti ya rangi ya blue. Ukiangalia makampuni makubwa kama LinkedIn, Samsung, Siemens, Philips, Fox, Twitter, Facebook, Intel, Nokia, Visa, Dell, Walmart, HP, Vimeo, Windows, wote wanatumia rangi ya blue. Rangi ya blue ina nini? Samsung, BMW wanatumia rangi ya blue. Rangi ya blue ina nini? IBM, EA wanatumia rangi ya blue. Rangi ya blue ina nini? Skype rangi ya blue pia. Ford rangi ya blue. Kuna nini kwenye rangi ya blue? Au ina maana gani rangi ya blue? Kwa sababu gani makampuni haya makubwa na ninayotambua yanatumia rangi ya blue? BMW, Ukiangalia kama BMW wanatumia rangi ya blue na Akili ya Ushindi pia. Kuna wanatumia rangi ya blue. Rangi ya blue inamaanisha uaminifu, kwamba unapewa uhakika wa kitu ambacho utakitumia. Unapewa uhakika wa bidhaa au huduma ambayo utaichukua katika ile kampuni. Kwa sisi mfano kama ni Akili ya Ushindi, kama ni mentorship ambayo tutakupatia, inatakiwa yani ndani yetu sisi tunaamini kwamba mentorship ambayo utaipata ni mentorship ambayo imejitosheleza. Kwa hiyo ambao utakuwa unajua rangi ya blue inamaanisha uaminifu, ina maana ukiwa na logo ya Akili ya Ushindi ambayo ina rangi ya blue pia, ina maana unapata uaminifu juu ya service ambayo utapewa kupitia Akili ya Ushindi. Blue pia inamaanisha dependable, inaweza kutegemewa, inaweza kutegemewa. Mimi nategemea BMW nipate gari, Samsung nipate simu na vitu vingine, Philips ninunue vifaa vya electronics na vitu vingine, Twitter, LinkedIn kuchati na kushare content zangu, naamini mitandao hii ndio maana naitumia. Facebook vile vile naiamini, ndio maana naitumia. Kwa hiyo kwamba hii rangi ya blue inaonyesha utegemezi, kwamba tutegemee. Unavyoona kile ushindi, tunaposema kwamba ni Akili ya Ushindi, tutegemee sisi uweze kuwa na Akili ya Ushindi. Unapoona Samsung au BMW, tegemea wao waweze kupa bidhaa nzuri ya gari au na vitu vingine ambavyo wanavitengeneza pia. Maana nyingine ni strength au ni nguvu. Nguvu inaweza kuwa ni katika upande wa kitu kwa bora. Nguvu inaweza kuwa ni kitu ya kuonesha kitu kuweza kudumu pia vile vile. Kwa hiyo hii ni rangi ya blue. Tukiona rangi nyingine ni green au kijani. Rangi ya kijani pia inakuwa na maana nyingi tofauti tofauti. Labda ukiangalia kampuni kama Starbucks ambao watengeneza coffee, kuna Land Rover, kuna Spotify, kuna Heineken. Hao wote wanatumia rangi ya kijani. Kuna Monster rangi ya kijani pia. Kuna BP rangi ya kijani pia. Rangi ya kijani ina nini? Kwa sababu gani kampuni hizi zinatumia rangi ya kijani? Rangi ya kijani nimekwambia kwamba zina maana tofauti tofauti. Na ukiangalia hapo chini kuna labda inaonyesha utajiri, inaonyesha kwamba kitu kiko fresh, inaonyesha maisha, inaonyesha kwamba ukuaji, inaweza kuonyesha kitu kwa kipya. Nadhani vitu ambavyo nimeweza kuvizungumza katika maana rangi hii ya kijani kwamba ni kuonyesha, inaonyesha amani. Rangi ya kijani vile vile inaweza kuonyesha ni ukuaji, rangi ya kijani vile vile inaweza kuonyesha ni afya. Ndio maana ukiangalia kwenye ukuaji, sehemu yenye mimea ya kijani, ina maana pale kuna ukuaji. Lakini vile vile mmea wa kijani unapokuwa kijani ina maana unaonyesha una afya. Umeona? Mmea ukiwa kijani ina maana unaonyesha una afya. Kijani kikipotea kwenye mmea ina maana kitu kimekufa. Lakini ukiona kijani jua kitu kimevaa, kitu kimekua vile vile. Kwa rangi ya kijani pia ndio maana hizi kampuni zinatumia. Na nyingi sana sana ukuta kampuni ambazo zinahusiana na mambo ya afya huwa zinatumia sana hizi. Tuangalie rangi nyingine, purple, kizambarau. Angalia kampuni kama kampuni Yahoo imetumia rangi ya kizambarau, na nyingine nyingi ambazo unaziona kama Apollo, Paddy na FedEx zinatumia pia purple au kizambarau. Ina maana gani? Purple inamaanisha kwamba ni upekee, Inamaanisha ubunifu, inamaanisha hekima, inamaanisha vile vile kufikirika. Umeona? Purple vile vile au rangi ya kizambarau inaweza ikawa inamaanisha kama sherehe. Yaani kusherehekea fulani, upekee fulani. Hekima fulani. Hii ni rangi ya purple au rangi ya kizambarau, ndio inakuwa na maana hii. Kwa na imani kwa rangi hizi zote ambazo nimeweza kushirikisha katika siku ya leo na maana yake, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Na kumbuka kwamba katika designing ya logo yako, naomba nisisitize hapa, usidesign logo tu ukasema nataka logo ambayo ni nzuri. Achana nao maswala. Kama lengo lako ni unataka kwamba logo yako ije ku stand out as a brand, zingatia katika selection ya rangi ambayo utazitumia katika logo yako. Na hasa zingatia kutokana na activity ambayo utazifanya kupitia logo ambayo utatengenezewa. Lakini zingatia vile vile kwa jina ambalo utakuwa nalo. Hivi ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana sana. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu na vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika shughuli ambazo unazifanya. Kwa sababu anaweza kaja kuuliza kwa sababu gani umechagua rangi nyekundu, kwa sababu gani umetumia rangi ya blue, ukashindwa kumueleza, akajua kwamba this person is not serious, au huyu mtu bwana hayuko in a professional way. Kwa zingatia sana saikolojia ya rangi kwenye branding kinamna hii, kwa sababu watu huwa na tafsiri tofauti tofauti kutokana na rangi ambayo umetumia katika logo ambayo umeweza kuitengeneza. Na hasa wale watu ambao ni wataalamu, wakiangalia tu logo yako wanaweza kujua kabisa logo yako inamaanisha nini na activity gani ambazo unaweza ukawa unazifanya katika kampuni yako, katika shughuli yako yote ya kijasiriamali au kibiashara. Mimi kufikia hapa kwa siku ya leo, naomba nikushukuru kwa muda wako, lakini ningekuomba uweze kusubscribe katika channel yetu. Usiache kushare na watu wengine ili tuzidi kuongeza familia yetu ya YouTube. Mimi naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.